Tarehe 6 ya mwezi huu msajili wa vyama vya siasa ametuandikia barua hii hapa akitutaka kama chama tuwasilishe maelezo kwake. Maelezo ya kuhusu nini? Anasema kuna watu wamemlalamikia. Kuna watu wamemlalamikia kwamba hawakubaliani na tamko la chama la kuwafukuza uwanachama. Sasa kwa nini tunasema kwamba nia hiyo ni ovu? Nitaomba nieleze kwa nini tunasema nia hiyo ni ovu. Msajili wa vyama anajua kwamba hao watu anaosema wamemlalamikia, anafahamu kwamba wamekata rufaa kwenye baraza kuu. Bahati nzuri msajili wa vyama anazo katiba za vyama vyote. Anayo katiba ya Chadema. Anajua kwamba kama kuna mwanachama amechukuliwa hatua za kinidhamu na kamati kuu, anatakiwa kukata rufaa kwenye baraza kuu. Na anayo katiba ya Chadema, anajua kwamba baraza kuu litakaa mwaka huu. Lakini anadai kwamba tupeleke maelezo, kuna watu hawakubaliani na tamko la chama la kuwafukuza wanachama. Sisi tunalitazama katika mambo mawili, na ndio majibu yetu sisi ambayo tumemjibu, na tunataka Watanzania waelewe kupitia nyie, na tunataka dunia ielewe na yeye atuelewe. Kuna hayo mapungufu makubwa mawili. Pungufu la kwanza la kututaka sisi tutoe maelezo bila kutupatia malalamiko. Lakini pungufu la pili ni msajili kuingia kwenye swala ambalo amilishwa ndani ya chama. Anajua hao walalamikaji wamekata rufaa. Alipaswa kuwaambia kwamba nyie mmekata rufaa, subirini baraza kuu liamue. Kwa kitendo cha msajili kutaka sisi tutoe maelezo ili yeye atoe uamuzi, maana yake anataka kuzuia baraza kuu la chama lisifanye kazi yake ya kujadili rufaa na kutoa uamuzi kwa mujibu wa katiba. Uamuzi umefanywa na kamati kuu, rufaa ni kwa baraza kuu. Baraza kuu halijakaa, hao watu wamekata rufaa. Msajili anaingiaje hapa katikati kabla michakato ya ndani ya chama haijakamilika? Anaingiaje? Kwa sheria gani? Msajili sio mamlaka ya rufaa ya Chadema wala vyama vya siasa. Mamlaka ya rufaa kwenye Chadema zimefafanuliwa. Uamuzi ukifanywa na chombo gani, ni chombo gani kinakuwa mamlaka ya rufaa, na hivyo vyombo vipo. Msajili anakujaje katikati ya chombo cha rufaa na rufaa haijashughulikiwa? Anaingia yeye kutaka sisi tutoe maelezo. Tunatoa maelezo kwake kama nani? Kama chombo gani? Chadema ina katiba, Chadema ina vyombo vyake, na vyombo vyake ndivyo vitakavyotumika. Kama kuna maelezo na ambayo yapo ya kueleza kwa nini walifukuzwa, yatapelekwa kwenye baraza kuu kwenye rufaa. Hayawezi kupelekwa kwa msajili, kwa sababu msajili sio chombo cha rufaa wala sio mahakama. Kwa hatuwezi kupeleka maelezo kwake. Kwa tumemwambia categorically kwenye barua hii hapa, tumemwandikia categorically. Nimesema barua aliandika tarehe 6, si tumemjibu tarehe 9. Barua hii hapa tumemjibu tarehe 9, na aliweka siku ya mwisho ya kuifikisha kwake tarehe 10 jana. Barua imefika kwake tarehe 10 jana Dodoma. Tumemwambia hayo mambo mawili ambayo tunataka Watanzania mjue. Msajili anajiingiza kwenye swala ambalo halimuhusu.
Wasiache kujenga taswira kwamba msajili yuko kuingilia au kupambana nao.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Na hii sio mara ya kwanza. Walipofukuza kuna watu timu ya kina Rwakatare.
Ndio.
Tulifanya hivyo hivyo. Sio mara ya kwanza. Yaani wasije wakasema kwamba hili ni swala geni.
Ndio.
Moja. Pili, Wanasahau kwamba msajili ni kama regulator, msajili kama msimamizi wa sheria, utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa.
Ni kweli.
Na msajili hakurupuki.
Ni kweli.
Hatukutoka tu hewani tukasema tupe maelezo.
Ndio.
Wanachama wao au wadau wao ndio wametuandikia sisi wakilalamika kwamba katiba yao haikufuatwa.
Ndio.
Sasa sisi tungekuwa tumeenda juu kwa juu tukawaandikia hawa, hapo tungesema kwanza tunawaingilia na wala hata kuwapa nafasi ya kuwasikiliza wao.
Ndio.
Na mimi sheria inanitaka ninapokuwa na vitu kama hivyo niwaombe wanipe maelezo yao kusudi niweze kuelekeza au kuwajibu walionilalamikia kwangu ipasavyo.
Ndio.
Umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Sajili mimi niko kusimamia kuhakikisha kwamba vyama vinafuata sheria na vinafuata katiba zao.
Ndio.
Sasa kama mwanachama wako akikulalamikia kwangu kwamba hufuati katiba, inabidi nipate maelezo. Umeelewa?
Nimekuelewa, lakini hoja yao wanasema kwamba kwa nini usiache kwanza ili hiyo rufaa kwanza ingesikilizwa alafu ndipo yani wenyewe wanahoja.
Sasa wao hawatakiwi kuhoji, wao walitakiwa niambie, mheshimiwa, tunashukuru tumeipokea barua yako, lakini sisi tuko kwenye hatua hii kwa sababu hawa wanaosema kwamba wamekata rufaa sio wanasubiri barua baraza, wao wanasema wao wamekata rufaa kule, kwa nini msajili asisubiri hiyo rufaa?
Ndio. Ndio.
Sasa na mimi nataka niwajibu kwamba hawa hao mnaosema wamekata rufaa na mimi wameniandikia.
Ndio.
Sasa wao walitakiwa wasubiri busara ya msajili. Pengine mimi ningewaambia subirini mmalize hiyo hatua nyingine, kutokana na maelezo ya hawa kwamba mmekata rufaa kwao, hamwezi kutufanya watu wawili tukashughulikia kitu moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wangesubiri waone busara ya msajili.
Sawa sawa.
Sasa wao wakitaka kushindana na mimi nawaambia wanipe maelezo, wao wakataa, mimi nitajikuta natoa sasa, mimi nitalalaje nyote kwamba wana kikao tarehe fulani na kikao hicho kinajadili hoja hii.
Ndio.
Msajili tupe nafasi tumalize kwenye milolongo ya ndani ya chama, kwa sababu na wenyewe hawa ndio waliokata rufaa. Mimi nina busara bwana, ningeelewa. Lakini sasa hawa hao mnaosema wamekata rufaa ndio hao hao wameniandikia mimi. Mimi nimefanya wema kwa kuambia wanipeni maelezo yenu kusudi nipate la kuwajibu hawa.
Ndio.
Umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo Bakari, mimi wasiwasi yao siioni inatokana na nini? Mimi natekeleza kile ambacho kiko kwenye utaratibu wa kwangu,
Sawa sawa.
na nilichoshangaa mmeniandikia barua, sio wangesubiri ni wajibu, wangewaambieni nyinyi kwamba tumemwandikia, tunaona tunasubiri tuone atatujibu nini.
Ndio.
Sasa hawajasubiri majibu, wameshaenda kwenye vyombo vya habari. Actually wao wanachotafuta ni nini kwa kufanya hivi?
Sawa.
Kunipreempt mimi
Kwa hiyo jambo gani sasa unawaambia wao kwa sasa hivi?
eh?
Kitu gani ambacho unawaambia wao kwa sasa hivi? Maana washakuletea barua na wewe kwa hujajibu bado na wamekuwahi.
Wasubiri. Hawajaniwahi kwa sababu sisi
Basi wameenda kwenye vyombo vya habari.
mamlaka yetu sio kwenda kwenye vyombo vya habari, kwa hiyo hawajaniwahi.
Ndio.
Sana sana kawaambie wasubiri, kama wameniandikia barua nitawajibu na mimi ipasavyo.